Mfuasi wa Uamsho na Matengenezo-TV, karibu tena katika kipindi chako cha majibu kwa maswali unapokutana na mwinjilisti msaada wa Mary Mary Decor. Tunakuja tena leo kutoa majibu kwa swali ambalo liliulizwa: kwa nini kuweka picha juu ya kitabu? Kwa nini kuweka picha juu ya kanisa? Kwa nini kuweka msalaba juu ya kanisa? Je, hiyo si ibada ya sanamu? Elewa ya kwamba Biblia inatutolea majibu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 15, hicho ndicho kinakuwa kigezo au jengo la swali lenyewe. Kumbukumbu la Torati 27:15 inasema, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Hata na mimi ninasema amina. Sasa muuliza swali anasema, ikiwa Mungu anasema alaaniwe anayefanya sanamu ya kuchonga, sasa mbona watu wanakamata sanamu wanaziweka kwenye makanisa, wengine wanakamata sanamu wanaiweka hata kwenye vitabu? Na hii sanamu inapowekwa kwenye kitabu, je, hii haiyakuwa kuvunja amri ya pili inayosema usijifanyizie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia? Tuangalie kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 na wa 9, na baadaye tutaangalia Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 hadi 22. Tutaona ya kwamba Mungu alimwambia Musa afanye sanamu. Sijui kama unanielewa vizuri. Mungu anamwambia Musa afanye sanamu. Hesabu 21 mstari wa 8 na wa 9 inasema, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Zingatia ya kwamba Mungu anamwambia Musa, fanya nyoka ya shaba. Kufanya nyoka ya shaba ni kusema ni kutengeneza sanamu. Na hiyo anapotengeneza hiyo sanamu, anasema watu watakapoiangalia watapona. Kwanza Mungu anaposema watakapoiangalia, unafikiria nini? Si pale pale anasema kumbe, je, katika hiyo sanamu ndimo mnakuwa uponyaji? Hapana. Na hiyo itakuwa ni shida kubwa itakayowafikia watu ambao ni Waisraeli waliofanyiwa mtihani huu. Angalia nisome kitu kingine ambacho Mungu alimwambia Musa wakati Musa alipokuwa na wana wa Israeli, Kutoka 25:17 hadi 22, nayo inasema hivi. Nawe utafanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi wawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema, huku na huku. Weka kerubi moja mwisho na kerubi mwingine upande mwingine. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu ya kufunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso za hiyo makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha uitie hiyo ushuhuda nitakayokupa ndani ya sanduku. Zingatia neno hili msikilizaji na mtazamaji. Elewa ya kwamba amri za Mungu au sheria ya Mungu ilikuwa ndani ya sanduku la agano. Juu ya sanduku la agano wanatengeneza sanamu ya kiti, na juu ya pembeni ya hilo sanamu ya kiti kunakuwa hapa kerubi ya sanamu, kerubi, sanamu. Sanamu mbili zinafunika kiti cha rehema cha Mungu. Sijui kama naweka hilo akilini. Mstari wa 22 unamalizia ukisema hivi, kisha 22 anamalizia naye akisema hivi ya kwamba kisha sasa uwatwae hao makerubi, nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Sijui kama unamuona Mungu namna gani. Mungu ambaye anakaa kwenye kiti cha rehema. Kile kiti cha rehema hakuna malaika wa kweli, bali ni kerubi wa sanamu ya malaika. Hapa nako kuna sanamu ya malaika, lakini anayekaa kwenye kiti cha rehema ni nani? Ni Mungu. Kama Mungu alikuwa na mawazo kama yako, kuona tu picha inachapwa kwenye kitabu cha maneno ya Mungu unakwazika.
Sasa hiyo sanamu ambayo inafunika utukufu wa Mungu unaionaje? Angalia jambo lingine. Mungu aliwafundisha pia watu kupitia ishara. Mungu anafundisha watu kupitia ishara. Mtu wa kwanza aliyefundishwa kupitia ishara ni Nebukadreza. Nitapenda tu uangalie Danieli sura ya 2 mstari wa 28 na 31. Hayo sitaisoma kwa sababu utakaposoma utatambua ya kwamba Mungu alimjulisha mfalme Nebukadreza, akamfundisha kupitia sanamu. Na ile sanamu akaiona ilikuwa ni sanamu kubwa sana. Anayeithibitisha sasa ni Danieli kwa mstari wake wa 31. Yaani Danieli sura ya 2 mstari wa 31, Danieli anatuhakikishia ya kwamba kile ambacho Mungu alimfundisha huyu mfalme mpagani kwacho ilikuwa ni sanamu. 31 inasema yafuatayo: wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana, na sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Kumbe huyu mfalme ambaye tunaona ya kwamba Mungu alimfundisha kupitia sanamu, Danieli anahakikisha tena ilikuwa sanamu kubwa sana. Mungu huyu anafanya sanamu, unaonaje? Mungu huyu ambaye amemfundisha mfalme mpagani kupitia sanamu, alipofundisha kanisa lake sasa tena alifundisha kanisa lake kupitia sanamu. Sasa hizo zikaitwa ishara au sinye. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza na mstari wa 3 inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Angalia mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Mungu huyu anatumia ishara kwa kuweza kuwafundisha pia kanisa lake. Hajasema ya kwamba ile ishara, sababu nasema alaaniwe anayefanya sanamu. Kama ingekuwa hivyo na Mungu naye angilaaniwa. Lakini kuna kitu ambacho kilimsababishia Mungu kutia hiyo shahidi hapo, na tutakiona baadaye. Sasa tuangalie mahali ambapo Mungu mwenyewe ameamuru kuchora. Yaani kuchora kwenyewe si dhambi, kuchora sanamu si dhambi. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hadi 5 nayo inatuambia hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina la Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri na kabila ya Yuda, nami wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Kumbe Mungu amemtengeneza mtu ambaye amemtia ndani yake roho wa Mungu na amempatia talanta ya kuweza kuchora mawe, kuchora miti, dhahabu, fedha. Mungu anamtuma Musa kwa ule mtu ili ule mtu amfanyizie vile ambavyo tunaviita sanamu. Mungu anamtuma wende umwambie ule mtu, nimemtengeneza mimi, nimemwekea ndani yake vitu vya maana ambavyo vitakusaidia wewe upate kuchora vitu katika nyumba yangu. Angalia sasa Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 7. Utakuta ya kwamba Sulemani naye ambaye alikuwa anamjengea Mungu hekalu. Tunajua kwamba Sulemani alipata neema, yeye ndiye alijengea Mungu hekalu, lakini usishangae kuangalia vitu vilivyowekwa kwenye hekalu. Fungua pamoja nami au nifuate vizuri Mambo ya Pili ya Nyakati sura yake ni ya 7, sura yake ni ya 2 mstari wa 7. Tena tutaunganisha na sura ya 3 mstari wa 5 hadi 8 ili uelewe. 2 mstari wa 7 inasema, unipelekee basi mtu stadi wa kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya urujuani na ya nyekundu na samawi, mwenye kujua kuchora machoro pamoja na ustadi na wastadi walioko Yuda na Yerusalemu pamoja nami, aliyowaweka baba yangu Daudi. Huyu ni Sulemani. Sulemani anapotaka kujenga nyumba ya Mungu anasema na wamtafutie wale mafundi wanaojua, wa sculpteur, wanaojua kutengeneza vizuri sanamu. Angalia sura ya 3. Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Nayo inasema nini kuhusiana na hili jambo linalokuwa la sanamu kuwekwa kwenye hekalu la Mungu? Twende pamoja na wewe tusome mstari wa 5 hadi 8. Nayo inasema hivi: Nayo nyumba kubwa akaifunika miti ya miberoshi, Aliyoifunikiza kwa dhahabu safi, akafanyiza mitende na minyororo. Akaipamba nyumba kwa vito iwe na uzuri, nayo dhahabu ilikuwa dhahabu ya Parvaimu. Tena akaifunikiza kwa dhahabu nyumba na boriti na vizingiti na kuta zake na milango yake, akachora makerubi kutani. Akaifanya nyumba ya patakatifu na papatakatifu, urefu wake kadiri ya upana na nyumba ya upana wa nyumba uliokuwa mikono 20 na upana wake mikono 20, akaifunikiza kwa dhahabu safi ya talanta 600. Sikiliza, Sulemani anapojenga nyumba ya Mungu ambayo ilijengwa kwa ustadi kabisa, na akamwekea na mahali pake patakatifu pa patakatifu. Lakini cha kushangaza, akachora michoro ya makerubi juu yake. Juu ya nini? Juu ya kuta. Juu ya kuta akabandika nini? Makerubi. Sasa ukikuta sanamu zinachorwa kwenye kuta, usigombane na kuta wala usigombane na imani. Sanamu zikichorwa juu ya kuta, inabidi ujue zilichorwa kwa nini. Angalia sasa Ezekieli sura ya 4 mstari wa kwanza. Inasema, wewe nawe mwanadamu, jipatie tofali uliweke mbele yako, kisha chora juu yake mfano wa muji, yaani Yerusalemu. Hata Mungu amemwambia nabii Ezekieli, anajua Yerusalemu ni mji unaojulikana, lakini Mungu anamwambia achukue tofali kisha na achore tena juu ya lile tofali mji wa Yerusalemu. Ili afanye unabii juu ya Yerusalemu, inabidi kwanza achore Yerusalemu, achore sanamu ya Yerusalemu juu ya tofali. Sasa nikwambie, usishangae kuona ya kwamba hata Mungu mwenyewe anachora. Hata Mungu mwenyewe anachora nini? Anachora sanamu. Sasa tutaangalia Zekaria sura ya 3 mstari wa 9 na kisha tutaunganisha na Isaya sura yake ni ya 49 mstari wa 16. Zekaria 3:9 nayo inasema nini kuhusiana na neno hili la sanamu, uchoraji huu wa sanamu? 3:9 inasema, maana litazame jiwe hili. Zekaria sura yake ni ya 3 mstari wa 9 nayo inasema, maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho 7. Tazama nitachora machoro yake, asema Bwana Mungu wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba atachora machoro juu ya jiwe. Kitabu cha Isaya 49. Isaya 49 mstari wa 16, tena Mungu anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Mungu amechora Yerusalemu, Mungu amekuchora wewe. Kama yeye ni mchoraji, amekuchora, ameamuru pia na watu wake nao wachore. Ina maana kuchora kwenyewe si dhambi, lakini unataka kujua dhambi ni nini? Tutakamata shairi moja katika Agano la Kale na shairi moja katika Agano Jipya, na hapo tutakuwa tumemaliza dhambi ni nini. Wafalme wa Pili 18 mstari wake ni wa kwanza hadi wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 inasema hivi: ikawa katika mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 29 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande, ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa, maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaiita jina lake Nehushtani. Mwisho wa kunukuu. Hii inamaanisha wazi ya kwamba nyoka hiyo ya shaba ile ile ambayo tulisikia Mungu amemwambia ni Musa aifanye, watu waiangalie na watapona. Ilitokea kwamba watu wakafikiri ni hiyo nyoka iliyowaponya. Wakachukua hiyo nyoka Israeli, wakaichukua hiyo nyoka ya shaba, wakaijengea nyumba na wakaanza kuwa nakuja kuiabudu, wanaitolea na sadaka.
Hii ndio ilikuwa tatizo. Tatizo si kutengeneza nyoka, tatizo si kuishi na hiyo nyoka ya shaba, bali tatizo ni kuchukua mamlaka na kuipatia nyoka ya shaba, ni kuchukua sifa za Mungu na kuzipatia hiyo nyoka ya shaba. Yaani tatizo si kuishi na sanamu, tatizo si kutengeneza sanamu, bali tatizo ni kufikiria ya kwamba sanamu ina kitu kinachoweza kukufanyia kitu wewe mtu. Sanamu inaweza kukuokoa wewe wala kukuzuru. Hiyo ndio ilikuwa tatizo. Kwanza kama Musa asingelitengeneza hiyo nyoka, Mungu angeweza kuwaponya wana wa Israeli bila hiyo nyoka. Lakini sijui kwa nini aliifanya hiyo, inakuwa katika mawazo yake mwenyewe, na Biblia inasema mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu. Lakini shida kubwa ni kwamba ukifanya sanamu isiwe chukizo. Ile neno chukizo ndio shida. Itakuwa chukizo wakati gani? Wakati unaipatia mamlaka na kufikiria kwamba inaweza kukusaidia. Ikiwa utazingatia hilo, ninakupatia shairi lingine litakalokusaidia, lile ambalo ni la mwisho katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Nayo inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa ajili ya hiyo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Hawaseme ikimbieni sanamu, bali ikimbieni ibada ya sanamu, kwa sababu hata picha tunazozishika kwenye simu ni sanamu tayari. Hata picha tunazozichukua na kuziweka ndani ya nyumba na kuambia watoto, huyu ndiye babu, huyu ndiye mama, huyu ndiye mdogo yako, huyu ndiye, zote ni picha, lakini hazina tatizo na Mungu kwa kuwa hazifanywi kuwa machukizo, yaani haziabudiwi. Vile vile sanamu inayochorwa kwenye kitabu, ikiwa huiwekee matumaini na kufikiri inaweza kukuokoa, hiyo si dhambi. Kama vile Mungu alivyotumia sanamu, kama vile Sulemani alivyoweka sanamu kwenye kuta za kanisa, lakini haikuabudiwa. Unaweza fika hata kwenye kanisa la Mungu unakuta wanaweka visanamu sanamu pale vikionyesha historia fulani iliyopita. Unapopita pale unauliza hii inamaanisha nini, wanakueleza. Kama hawajavitumainia na kuviabudu, hakuna tatizo. Ikiwa unaweza kuona alama ya msalaba iko hata kwa dirisha lako, hata kwenye nyumba yako, hata mahali pote, kama mtu haifanye kuwa ibada, hajamkosea Mungu. Naamini ya kwamba umenielewa, na Mungu akubariki, na tukutane tena katika swali lingine. Ulikuwa na mwenzi wako msaada wa Mary Mary Decor. Bwana akuwe pamoja nawe milele.